Asifiwe. Tunamshukuru Mungu aliyetupa siku ya leo. Mungu akubariki kwa kuingia nyumbani mwa Mungu ukiwa mzima. Amen. Ninashukuru sana kwa waimbaji, mmeimba vizuri. Mungu wa mbinguni awabarikie. Kwa kusindikiza maneno ya Mungu, Waberoya watatumalizia wimbo wa safari ya wana wa Israeli. Amen. Nimesema hivi, ukija kanisani ukijiandaa kwenye mazoezi ya kwaya, usifanye mazoezi nyimbo mbili moja, nyingi tu. Wakati wote tunaweza tukaishia kuimba hapa, tusihubiri hata neno, tukaimba tu tani yetu. Na wageni, na mgeni mtu mkubwa wangu hapa, mwana jina linapotea pole pole, njoo bwana. Tunafurahi kukuona tena, tusalimie bwana.
Amina.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Nimefurahi kuwaona tena. Jamani, Mungu awabariki. Kwa majina yangu kama ambavyo ametaja mchungaji ni Justin Lwambo au Justin Mwalwambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisema Mwalwambo, ukisema Lwambo, yote yana maana hii.
Moja.
Mwalwambo ni Kinyakyusa, Lwambo ni Kisukuma.
Sasa
Bwana Yesu asifiwe.
mambo yanakaa sawa.
Na yote yanamaanisha kitu hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tunamshukuru Mungu kufika tena mahali hapa. Tulikuwa mahali hapa miezi kadhaa na miaka kadhaa iliyopita. Tukawa tumetoka hapa tukaenda Tabora, na sasa tumetokea Tabora kuja kuwasalimia mahali hapa.
Ala, mke nabii mke niliishi hapa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naitwa Mama Mwalwambo kutoka Tabora. Mungu awabariki sana.
Sana sana. Ubarikiwe, Mungu akubariki. Tuna mtu mkubwa mwingine, tumefurahi sana kuwaona kwa mara nyingine tena. Kuna mwingine mtu mkubwa sana, Meriana, mwenyekiti wa mission wa kina mama. Njoo tusalimie bintie. Mtoto wa Kiha ameanza toka mdogo kumtumikia Mungu mpaka amefika hapa. Tusalimie mama.
Haleluya. Haleluya. Asante sana. Mimi ni mwenyeji mahali hapa, ni nyumbani. Majina yangu kama alivyoongea mchungaji, Mariana Geoffrey, mwenyekiti wa idara ya wanawake misheni ya Iyunga. Asanteni.
Huyu ndio mwanamama anayefaa. Maana leo ameonyesha mfano. Hebu inua mkono. Mliopoteza pete mpo? Yeye ya uchumba ipo. Aliolewa zamani lakini ipo na hii nyingine ipo. Wewe uliyepoteza vipi? Leo inawezekana turudishe au wiki ijayo. Kanunue pete mvae, mmepoteza ndoa. Asante sana binti. Mpaka sisi wazee tunakuwa na pete. Wewe je? Tutapataje kupona? Mwanamke ana pete, mwanaume ilipotea. Alafu nyewe mnaona kawaida. Mwanamke ilipotea, mwanaume ana pete. Sio kawaida katika ulimwengu wa roho. Msione tu kama pete tunafanyia maagano hapo. Mkanunue pete na usijivishe, uje nikuvike niliyekuvika. Oh, oh.
Asante sana. Njoo ndugu yangu tusalimie.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Jina langu naitwa Dr. Houston Magorodi. Nimetokea kule Iganzo Mashujaa. Mungu awabariki sana.
Amen. Asante sana. Sasa wageni wengine ambao mjasalimia mpo hapa, naomba msimame. Bado mmoja, bado. Bado Mwalex. Njoo tusalimie Mwalex. Mwalex Mwalwambo. Wanyakyusa hao.
Amina, Bwana asifiwe. Amina, nimefurahi kuwaona tena siku ya leo. Kwa jina naitwa Alexander Mwalwambo.
Yes. Sawa.
Ni mtoto wa mahali hapa, lakini kwa muda sipo, nipo Dodoma.
Amen.
Karibuni sana.
Amen.
Amina.
Mwana wa Fungu, mtoto wa rafiki yangu Fumbo yuko Dodoma, Morogoro. Sasa huyu anasoma, anataka kumaliza, akasema simalize kabla hujakanyaga hapa nilipo. Nimekuwa nikienda huko kuhubiri kwao toka kadogo kananyonya, naenda huko leo kamekuwa kakubwa, kakaja kusoma Mbeya. Mtoto wa rafiki yangu sana. Na rafiki yangu huyo nadhani atakuja kwa ajili ya semina kwa wakati fulani. Sasa nasoma, unasoma wapi?
Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda.
Amen.
Kwa majina naitwa Heshima Julius Fumbo. Nimetokea Morogoro lakini nasoma Mzumbe. Mungu awabariki.
Amen. Simameni wageni, peleka maiki.
Naitwa Thomas Nsimba, ni mwanafunzi wa MUST. Kwa hiyo nimeshiriki hapa baada ya ndugu yangu kunikaribisha.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Na amekukaribisha vizuri, umekuja vizuri. Na maana umekuja na saka nyoka. Kwa Yesu. Safi.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Imani Mwaitete.
Wewe rafiki yangu, karibu sana.
Mimi ni mgeni mwenyeji, ninaishi Dar es Salaam, lakini pia ni mwinjilisti. Tunahubiri Injili ya Yesu Kristo.
Amen.
Nimefurahishwa na slogan yenu inasema Injili kuwaleta watu kwa Yesu. Sijashika vizuri?
Injili kamili ya Kristo.
Naona matunda kwa kweli. Mungu na awabariki sana.
Amen.
Mungu akubariki mchungaji.
Mwaitete, ubarikiwe rafiki yangu.
Amen. Asante sana.
Asante sana. Watoto wamekulia hapa, hatukujua kama watakuwa wahubiri. Leo wamekuwa wahubiri. Mungu akubariki sana.
Amen. Nimekuja tu kwa dharura ya msiba, kwa hiyo nilipokuwa namuuliza Mungu nikaabudu wapi, nikasikia msukumo kuja kuungana pamoja na nyinyi.
Asante sana.
Karibuni sana.
Umejibariki sana. Asante sana.
Nimeabudu ibada mbili zote, ya Kiingereza lakini na hii ya pili.
Una akili.
Amen.
Basi
Kwa majina naitwa Samora Amos, ni mwanafunzi wa chuo cha MUST ila nyumbani ni Dodoma. Leo ni mara yangu ya kwanza kuabudu pamoja nanyi. Toka nilipoingia nimebarikiwa na ibada na naendelea kubarikiwa, na haitakuwa mara ya mwisho kuja, bali kwa sababu ni mwanzo nitakuja tena na tena. Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kwa majina anaitwa Elizabeth Elia Mwafongo au Mrs. Mbugi, ni mama wa watoto wanne, nimeokoka na mpenda Yesu.
Umekuwa
Amen. Amina. Nasali kanisa la Pentecost International kwa mchungaji Fred Nzunda. Hapa ni nyumbani, ni mzaliwa wa hapa. Baba yangu wa kiroho ni Jacob Mwalisu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda. Ufunuo, tupungiane mikono hewani namna hii. Mungu awabariki sana, ongereni na kazi ya Bwana. Amen.
palikuwa nyumbani. Wageni wetu tunawapenda na Mungu awabariki. Haya, mshike mkono mgeni, mkaribishe. Hata huyo mkaribishe. Mwingine tulionana kutoka jumaa ngapi kule, hatujaonana wiki lote. Asanteni, karibuni wageni wote.
Wote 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 nyumbani mwa Bwana. Amen. Karibu sana Ruhere, na alisafiri amerudi salama. Asanteni sana. Amen.
Jina la Yesu Kristo ninanyamazisha mipango ya Ibilisi na roho zozote za uharibifu zinazokwenda kinyume na neno lako, nami ninaziharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nimeomba haya yote nikiamini Roho Mtakatifu upo katikati yetu. Katika jina lako naomba na kushukuru. Amen.
Amen. Kichwa cha somo kinasema safari ya kiroho. Safari ya kiroho ama maisha ya kiroho. Safari ya kiroho ama maisha ya kiroho. Safari ya kiroho. Wapendwa, safari ya kiroho tunayo kwa watu wanaoitwa watoto wa Mungu. Sisi tu watoto wa Mungu na ndivyo tulivyo. Amen. Sisi tu watoto wa Mungu. Sasa watoto wa Mungu wana namna ya kutembea. Watoto wa Mungu wana namna ya kutembea katika safari yetu. Hatuwezi kutembea kama wanavyotembea wapagani. Amen. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:2. Maguzu. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:2. 3:2. Safari ya kiroho. Nilifikiri wataimba, sijui kama tutapata nafasi wale wa Kanani. Napenda sana ule wimbo, safari yetu wapendwa, silele mama, inatupasa tumuombe Mungu Baba wa mbinguni. Kweli safari sio lele mama, lakini safari ya mtu wa kiroho hutaki kukomea njiani, unatakiwa kuendelea mpaka kieleweke, mpaka ufike. Amen. Soma Maguzu.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo.
Wapenzi tu wana wa Mungu. Ndio.
Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye, wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa, ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Maana hii ndiyo habari mliyoisikia tangu kwa mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi, si kama Kaini alivyokuwa na yule mwovu akamuua ndugu yake. Na alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya, na ya kuwa ndugu yake alikuwa ya haki. Ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia.
Amen. Haya ni maneno ambayo ni mazuri. Yaani huyu bwana ameeleza maneno haya, yale haya amemaliza yote, ndio wokovu. Sisi ni watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu tunapendana. Anasema msitende mabaya. Hii ni safari yetu wapendwa. Safari yetu tulionayo ya kiroho inaambatana na haya maneno. Hatusafiri tu hivi. Watu wa Ibilisi ni dhahiri, watu wa Mungu ni dhahiri. Ndio ile wanasema barua inasomwa na watu wote. Barua ya watu wabaya ni chafu. Muziki wa watu wabaya una matamko machafu. Muziki wa watu wa Mungu una matamko ya kubariki. Tuko tofauti katika kusafiri. Unapookoka usafiri salama.
Katika safari tulishaokoka, chuki hakuna. Tulishaokoka, safari yetu gomvi hatuna. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kuna mchungaji mmoja alihubiri, alitoa mfano akasema hivi: ukitafuta ulimwenguni wengi wanaotaka kumtumikia Mungu ni waimbaji. Kuimba tu, kila mtu kuimba, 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 kuimba. Utumishi katika kusafiri uliomo ndani ya nyumba ya Mungu sio wa kupangiwa. Safari yetu wapendwa, wanasema mtu akikosa kazi ni rahisi kutenda dhambi na kuwa msengenyaji. Lakini ukiwa safarini ukimtumikia Mungu ni rahisi mambo mengine kuyapuuza. Hata usiku unajikuta unaota huduma kwa sababu uko safarini. Tunahitaji kuto kukata tamaa. Safari yetu wapendwa, msikate tamaa. Mimi nimeokoka ningali kijana, mpaka sasa nimo, na Mungu anisaidie nimalize mwendo salama.
Amina.
Na ninaomba niwe barua. Usikate tamaa mpaka kieleweke. Una nywele nyepesi nailoni, una nywele za kipilipili tamu, uso wako ni kama wa twiga, mdomo umekaa kama wa kwale, uko vizuri. Na kuomba tembea mpaka mwisho, mpaka ziote mvi, bado naye. Jamani, upo mpaka uso. Sasa hivi unacheka peke yako mpaka uso, kama unacheka unakuwa kama unalia kama mwalisi, umo mpaka ufe. Ng'ang'ana, ng'ang'ania, ng'ang'ania nini hapo sasa? Uking'ang'ana, Bwana na kitu cha kukulipa hata kabla hujamuomba, ukiwa mwaminifu. Yule binti akasema hivi, kwa kuwa kazi zote sizioni, naenda kuomba. Sio kuomba tu uniponye, Mungu niangalie, unibariki, Mungu nionge. Akasema Mungu akafunga siku moja, unipe huduma ya kufanya kanisani, na nifanye ipi? Mwenzako anauza vitumbua hapo kijiweni, na wewe unaenda kuuza vitumbua hapo hapo. Unamchanganya mwenzako aliyeomba kwa Mungu, amemweka kwenye kijiwe hiki. Kama ni kijiwe hicho hicho, wewe omba keki. Nenda kijiwe kingine, omba kingine, uuze maji, uza nini, na wewe uza kitu kingine. Akasikia naambia uwe msafisha choo. Vipi ukisikia sauti hiyo utaikubali? Na pale walijenga vyoo sio kama vya kwetu hivi. Walijenga vizuri bwana, vizuri, vyoo vingi vingi tu pale, kanisa ni kubwa, vingi tu. Akasema sawa, akaitika. Yeye ni kununua manukato kwa gharama zake, weka huko kwenye choo, safisha safisha, sabuni, manukato piga huko. Alikuwa na bidii kwa kazi, ashughuliki na mengine. Hiyo hiyo aliyompa Bwana. Anaosha watu, anaenda mule. Kuna choo zingine hatuzifanyi vizuri kwa sababu ya watu ambao kiroho chao. Maana akienda bafuni kuna kioo, kuna marumaru, kuna kioo mule ndani, akienda badala ibada iendelee atabaki tu. Huku tunaendelea na ibada. Ndio maana kwenye vyoo vyetu tumepunguza mambo mengine. Wenzetu aliweka vizuri. Sasa ikaja semina ya wazungu. Walikuwa pale sijui kama siku 5. Wazungu wanaenda chooni, wanamkuta yule. Yaani watu wakienda kule anaenda kuangalia kama kumechafuka, anasafisha tena, anatoka. Anaingia ibadani. Sasa mzungu anapoenda uwani anakutana naye. Siku nyingine anaenda uwani anakutana naye. Mwingine anaenda naye anakutana naye. Hawajamuona mtu mwingine anayeshika mfagio wala maji. Siku nyingine ameshika wakipulizia, wanatoka wanakutana naye. Wanamaliza semina, wanaenda kwa mchungaji. Mchungaji, tumemwona binti huyu anaenda kufanya huko. Kila wakati tukimkuta hivi ni yeye, hamna wengine wanaofanya huduma nyingine. Akamwambia huyu bwana amempa. Mchungaji atakubali, tunaomba tuondoke naye.
Kule akafanye kazi hiyo hiyo. Yaani tumefurahishwa sana. Tunakwenda tunakuta choo ni smart, tunakuta harufu za manukato kule, tunakuta kila kitu. Akasema na tuchange, anafanya yeye mwenyewe. Akasema mchungaji, naomba niruhusu, turuhusu tu tuongee naye. Akasema tutamuita kama atakubali. Sijui kama wewe kwenda Ulaya ungekataa. Akamuita, hata kama hujui Kiingereza ungechukua mwezi mmoja kwamba nifundisheni akina Makuzu hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni nijue tu kuongea. Wakamaliza, wakaondoka naye. Walipoondoka naye wakasema hutarudi, hii kazi ni ya kudumu. Kampata mchumba, wakaoana huko huko. Mchungaji akapata neema ya kusafiri kwenda Ulaya aliko mtoto huyu mwenye adabu, mwenye akili, aliyeokoka, mwenye kupata sauti kutoka kwa Mungu. Tunawataka watu kama hao. Sio Mungu anasema acha ugali kwanza, nataka kusema na wewe wakati na so anaita ya kusonga. Simama kwanza. Mpaka leo Marekani. Kwa sababu ya nini? Ukiwa na huduma katika safari tulionayo, Mungu anakukuta humo, anakujibu bila kumuomba. Akamjibu kuosha choo. Sasa ameolewa, ameondoka kule, wa kuosha tena choo hayupo. Mchungaji anapiga kelele. Unajua vitu vingine vya kukulazimisha. Jamani, hamna mtu mwingine. Yule akuulizwa, alimuomba Mungu mwenyewe. Ndipo akapiga simu mwenyewe. Kuna mdogo wangu anaitwa fulani, huyo Mungu amesema ndiye atakayeendelea nafasi yangu ya kuosha choo. Akaianza na yeye akaosha choo kama miezi mitatu si mitano. Amemaliza, anaolewa na jamaa mmoja liliopoa limetulia, na akaondoka. Kumbe katika kanisa, wapendwa, ukipangiwa ufanye hiki, baraka ni ndogo, utapata tu kadogo kautii. Lakini ukifanya mwenyewe ukamuuliza Bwana, ni rahisi sana Mungu kukujibu hata kabla hujaomba. Kwa mfano, unashangaa tu mtu yuko Ijumaa kuanzia asubuhi anaacha shughuli zake zote na Alhamisi yuko kushuhudia watu, anaongea na watu, unaweza kuwagawia tupipi, maana anagawa tuleso, anatembea tu yuko hapo. Baadaye anafanya urafiki na watu, wamebeba tusoda, karibu sana kanisani, maana lazima uliokoka, lazima hata mdomo, karibu sana mpendwa, karibu sana. Hatuongei kwa kama mlevi, karibu sana. Kama ni wa kike, oh dada karibu sana, kaka karibu sana. Kwani yani vibinti jamani vimekaa vibaya huku kwetu. Wewe si ni binti wa kuolewa? Kwani kumuuliza hata kama ukikuta amekaa kaa vizuri kama kakaangu, kwani umeoa? Hapana, karibu kakaangu, siku ya harusi yako naamini Bwana ataonekana. Muda mwingine unaweza ukaniona hata mie. Yaani unamkaribisha ila amini, lakini unaongea kirohoroho. Binti aliolewa pale Dar es Salaam chuo kikuu. Akasema, kaka unanifuata fuata kila wakati, unanifuata fuata. Sema, sema. Mimi ni binti wa kuolewa, wakati wote mimi naweza nikaolewa na wewe, lakini sema kusudi lako. Una Yesu? Yaani kwa huru. Mnajifanya unataka kuolewa. Hapana, utakaa. Kwenye safari hamna hila, hamna vigingi vingine. Kwenye safari ya kwako, tuwana wa Mungu sisi, na tutadhihirika mbele zake kwa kuwa tumefanya vizuri. Bado muda mfupi. Kitu kinacholeta shida hapa wanangu, anasema hivi, mwana wa Mungu hatendi dhambi. Mtoto wa Mungu hatendi dhambi. Toka tumeokoka, dhambi zinazuia wanangu. Dhambi, dhambi. Iko dhambi moja mbaya, ndogo ndogo tu, ya kukataa ibada. Mbaya. Mbaya. Ni dhambi mbaya.
Maana ni agizo, anasema msikose kukusanyika kama desturi za watakatifu. Unapokosa maana yake wewe sio mtakatifu. Yaani kuna mambo mengine usijiengue mwenyewe, usijipigie kura mwenyewe. Mtu aliye safarini hatendi dhambi. Ukitenda dhambi unaitwa mwana wa Ibilisi, lakini wana wa Mungu hawatendi dhambi. Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya. Ukifa na dhambi ni huzuni ndugu kwako wewe, ndugu wewe. Kimbia upesi, jiponye mwenzangu. Hesabu, kitabu cha Hesabu. Acha dhambi, uliyetenda dhambi tubu leo. Dhambi zinakufanya usiwe mwana wa Mungu. Dhambi zinakufanya uwe naibu. Dhambi zinakufanya usiwe jasiri. Dhambi zinakufanya usikue kiroho. Dhambi zinakufanya ujihukumu mwenyewe. Dhambi zinakufanya wewe wa kuanguka kesho. Acha dhambi, misengenyo, chuki, ukali, korofi, hasira, wivu, kiburi. Acha. Wewe tembea kama kondoo. Sisi ni wana wa Mungu, ndivyo tulivyo. Tutadhihirishwa mbele za Bwana atakapokuja, na kabla hujafa Bwana ataendelea kukubariki, na ukifa atakuwa pamoja na wewe. Kuna picha moja inaonyesha mtu mmoja aliyefufuka, wakaanza kufufuka mifupa mingine, na wengine wakasema, wewe mbona unafufuka haraka mwenzetu, sisi tulikufa zamani, wewe unakufa na kufufuka leo. Ni maigizo lakini vina maana. Yesu alisema aliyeajiriwa jioni na aliyeajiriwa asubuhi na aliyeajiriwa mchana watalipwa sawa sawa. Huyu anakasirika, niliajiriwa asubuhi, tunalipwa sawa na huyu. Anasema sikukupangia mshahara. Maana yake wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Ila wewe usikubali, tubanane huko huko. Ukikaa mbele ni huko huko, usirudi nyuma tena. Msirudi nyuma, msichoke na ibada. Usichoke kumwabudu Bwana, usichoke kumtumikia Bwana, usichoke. Kuna watu kabisa umesahau hata ulitoa fungu la 10 lini, huhukumiwi. Lini ulifanya kitu hapa kanisani ukafanya, huhukumiwi. Yaani tutakapodhihirishwa pamoja na Bwana, kila mtu ataipokea taji ya kazi yake. Sasa wewe utaipokea lini? Nini utapokea? Acha hii ya kusema sijui mchungaji niambie mimi na karama gani. Nenda kaombe. Mimi nataka nifanye nini kanisani katika ulimwengu huu, wakati kabla sijafa, na katika ujana na katika ukubwa huu, wakati nifanye hivi. Wenzako watakuona upo upo tu, lakini kumbe kuna vitu unavyovifanya. Ndio aliyofanya mwenzetu anaitwa Yusufu Arimathaya. Hakujionyesha hata kwa wanafunzi, kwa watu. Alikuwa anamfanyia Yesu huko huko pembeni. Siku ilikuja kudhihirika, siku alipokufa Yesu ndipo ikadhihirika, akasema sasa kaja peupe na mali yangu yote nataka kumzika. Ndipo akaja akasema aandikwe na yeye humu. Yusufu Arimathaya alikuwa hatumjui, lakini kumbe alikuwa na kazi zake. Huyu alikuwa anaitwa mwanafunzi wa siri. Katika safari mwanangu, anza hesabu dogo, Hesabu 11 katika safari yetu, mstari wa kwanza mpaka pale 13, lakini utaishia pale tutakapoishia. Unayeandika andika mpaka 13. Safari hii.
Moja. Kisha watu walikuwa kama wanung'unikao wakinena maovu masikioni mwa
Walikuwa kama watu wanung'unikao.
wakinena maovu.
Manung'uniko kanisani ni dhambi moja chafu. Manung'uniko kwenye familia ni dhambi moja chafu. Manung'uniko kwenye kwaya ni dhambi moja chafu. Manung'uniko kwenye utumishi ni dhambi moja chafu. Mkinung'unikiana mnazua vita na mtawanyiko. Hawa watu walianza safari. Safari kilichoharibu wakaanza manung'uniko. Huko mwanzoni walianza vizuri.
Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana kati yao
Alipoisikia dhambi, hasira ya Bwana ikawaka. Dhambi inapokuwa kwako, hasira ya Bwana kule inawaka juu yako, hata kama si hatujakuona. Utashangaa unaanza kushiriki pole pole tu. Wewe mbona ulikuwa nipo tu, nipo tu, tayari ukagunguliwa. Hasira ya Bwana ikaanza kusikika.
ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa malango. Ndipo watu wakamlilia Musa, naye Musa akamwomba Bwana, na ule moto ukakoma.
Jina la mahali hapo likaitwa Tebela, kwa sababu huo moto wa Bwana ukawaka kati yao. Kisha makutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, na wana wa Israeli nao wakalia tena wakisema, ni nani atakayetupa nyama tule?
Sasa sikilizeni sasa, dhambi inapoanzia sasa, inaanzia kwenye nyama. Cha kwanza manunguniko, namba mbili nyama.
Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga
Unasikia? Hivyo vilianza kuwafarakanisha na Bwana tu, hivyo tu.
na vitunguu na vitunguu saumu.
Virudie makusu, rudia vilivyowaletea kufarakana na Bwana safarini, wakati wanasafiri. Wameanza safari, vitu vidogo hivi vinavyotukwamisha mpaka leo. Sisi tutaacha kunung'unika. Nyi wanafunzi mpo? Kuna wenzenu hapa hawajui wala nini kesho. Inawezekana wewe una kanema lakini umsaidii mwenzio. Atanung'unika, atapotea. Wewe unataka ukamshuhudie mtu kule wakati yupo anayenung'unika jirani na wewe. Ehe, rudia maguzo.
Mstari wa 4.
Kitu kilichowakwamisha na leo kinatukwamisha sio kama leo. Ninyi leo mmevaa Uturuki leo. Leo mmevaa bwana. Leo mmeoga, leo mnalipa. Manung'uniko kanisani hayafai. Manung'uniko kwako hayafai. Kumnung'unikia mwenzako haifai. Kunung'unikia madhabahu haifai. Kunung'unikia kiongozi wako haifai. Manung'uniko ni dhambi moja mbaya ambayo Mungu alichukia mpaka kaamua kumwaga damu kwa watu hawa. Mpaka Musa ndio aliwanusuru. Ehe.
Kisha makutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa.
Ehe.
Wana wa Israeli nao wakalia tena wakisema, ni nani atakayetupa nyama tule?
Nyama.
Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure,
Sababu ndio maana niwaambie Chinese wapendwa. Nyama, samaki kubwa kubwa. Kula mboga za majani kula, lakini za pembeni, sio mboga kama original. Wewe unakata hapa mchicha unakula unalaza. Hujala. Hujala. Weka vitu chukua ka pembeni yako. Ehe, samaki. Samaki wa kwanza watu kukosa samaki, chakula kizuri. Unaonaje wewe hujala chakula kizuri unakuja kula Christmas? Unajisikia? Unapita nyumba hapa pananukia. Unatupa nyumba hiyo pana pilau. Unapita nyumba hiyo wameweka misamaki. Hata kinyang'anyo ukiweka pale kwenye kichanja pale umeanika samaki, paka akadaka kipande kimoja kaondoka nacho. Huyu mtu alalamika sasa, paka huyu kidogo. Wewe sasa cha kwako achukue paka, utamkimbiza, utarusha mawe, utatukana maneno. Shida hujawahi kukutana na hiyo. Ehe.
na yale matango na matikiti
Matango na matikiti na mboga na vitunguu wamekosa, na vitunguu saumu vile vya kunukia.
na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Lakini roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote,
Kukauka maana yake hawana hamu na Mungu tena, wala hawana kitu chochote.
hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu. Na hiyo mana iliyokuwa mfano wa chembe za mtama, na kuonekana kwake kulikuwa kama kuonekana kwake bedora.
Ehe.
Watu wakazunguka zunguka na kuikusanya, kisha wakaisaga kwa mawe ya kusagia au kuitwanga katika vinu, kisha wakaitokosa nyunguni na kuandaa mikate, na tamu yake ilikuwa kama tamu ya mafuta mapya.
Maana ile.
Umande ulipoangukia malangoni wakati wa usiku, hiyo mana ilianguka pamoja nao. Basi Musa akawasikia watu wakilia katika jamaa zao zote, kila mtu mlangoni pa hema yake, na hasira za Bwana zikawaka sana.
Analia nini? Malangoni pa nini jamani? Hamjasikia. Kila mtu alilia malangoni pa hema yake, yani maana yake kwenye nyumba yake. Kila mtu alikuwa analia kwenye nyumba zao. Mungu alikuwa anawasikia humo humo kwenye nyumba zao.
Hasira za Bwana zikawaka sana, naye Musa akakasirika.
Hey.
Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako?
Mpaka yani wewe unapopata shida ndio homa yangu mimi. Wewe unapopata tabu ndio homa ya mchungaji. Mbona sasa wanaletea shida watu hawa, wanajaa Na yeye mwenyewe ana njaa, sio ana njaa. Nimewambia umaskini wenu ndio utakuwa maskini mimi. Mkifanikiwa ndio kufanikiwa kwangu.
Kwani sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu wote juu yangu?
Yuko kulia sasa. Wewe mchungaji unamficha, Mungu unamficha, mke unamficha, mume unamficha, jamaa yako unamficha.
Je,
Kwa sababu nimeokoka. Hatufiki, hiyo sio safari ya mtu aliyeokoka.
ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliyewazaa?
Kwani ulinipa?
Hata ikawa wewe kuniambia haya, wachukue kifuani mwako mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto anyonyaye, uende nao mpaka nchi uliowapia baba zao.
Na uwape shida kama hiyo, wanyime samaki vyakula.
Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote?
Maana ndio wamenung'unika kwa ajili ya nyama. Bwana katibu. Ndani hiyo inaitwapo nyama. Wewe unapika nyama, si atanung'unika mwanamke kwa ajili ya kukosa nyama na samaki, eti mume huyu ni baili, analeta misumari kila siku, analeta chainisi kila siku. Nipate wapi mimi nyama za kuwalisha watu? Ni wengi.
Nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usichukue wewe peke yako.
Wakusaidie. Wakusaidie.
Kisha uambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho, nanyi mtakula nyama, kwa maana mmelia masikioni mwa Bwana mkisema, ni nani atakayetupa nyama tule?
Basi panatosha.
Maana huko Misri kulikuwa.
Mengi tukiendelea kusoma huko. Safari ya watu wenzetu hao waliingiza kitu kimoja kinachoanza pale, manunguniko. Manunguniko ni dhambi takatifu ya shetani. Manunguniko ni mabaya kwa jambo lolote. Usimnungunikie mkeo, usimnungunikie mmeo, usimnungunikie rafiki yako, usimnungunikie anayetumika kanisani, usimnungunikie mchungaji, usimnungunikie mzee wala shemasi. Yaani tusinungunikiane. Hawa wakaanza kunungunika, wanamnungunikia nani? Sio Mungu, walimnungunikia Musa. Musa, umetuleta huku, bora turudi kule tulikotoka kwenye mifupa yetu. Wakanungunika. Walipoanza kunungunika, dhambi hiyo ikamfikia Mungu ya kunungunika. Ndipo watu wakanungunika, wanaambiwa walinungunika kwa sababu ya kukosa vyakula. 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 Maombi ya mtu anayeombea maisha yake magumu na aliyeshiba, yepi ana nguvu? Maombi ya mtu asiye nacho na maombi aliye nacho, maombi yepi mazuri? Yapi yana nguvu? Aliye nacho hana nguvu kabisa. Yeye anabaki tu, oh Baba Mtakatifu, haleluya, asante Yesu, maana kila kitu moyo wako umetulia, kila kitu kipo. Asiye nacho, Baba, sijala jana jioni, hata nguo hizi ni kwa neema, sina sabuni. Baba ana maombi mazito. Na mtu mwenye maombi mazito aliye na mume na aliye na mke na asiye na mke na mume, nani ana maombi mazito? Aliye na mume ni rahisi kusema, Labani, naomba nyama, hela ya nyama. Labani, naomba nikanunue nguo. Lakini asiye na mume akiamuka tu mtoto wa kike, sielewi nielekee wapi, sielewi nielekee wapi. Mtoto shule ndiye anadaiwa. Angalia baba, Mwalisu na ametangaza sadaka kule Harambee. Baba nikatoe nini? Angalia hospitali naumwa, nikalipe nini? Hey, hey, shuleni mtoto. Hey, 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 hey. Ukimkuta amelowana majasho bana. Maana huyu mwanamke huyu, watoto shuleni ni yeye, chakula ni yeye, kuvaa watoto ni yeye, kuvaa yeye ni yeye, sijui kwenye misiboko ni yeye, sijui kwenye michango huko Mwalisu nani mtaka ni yeye. Huyu anauliza, naomba hela za nguo niende Mwenjero, naomba hela nikanunue mboga. Mtoto shuleni wanamdai, naomba hela. Mwambie twende kwenye maombi sasa. Si yupo namtegemea. Yule aliyefiwa na mume mpendwa anataka kuomba na shinda na baki tu.
Umepata mtoto mwingine hata kushukuru Mungu, lakini hana mpaka midomo inaongea peke yake. Ule uchungu uko mpaka moyoni. Aliyeolewa na hajaolewa, wewe angalia. Aliye ambaye hajaolewa yuko wapi? Baba, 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 angalia, wanakuja wanaume wananiacha. Wanasema tukuoe, sisi hapa jibu wananiacha. Mimi ninanuka. Baba niangalie. Ninanuka sigani. Ai, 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 ai. Lakini aliyeolewa naenda kwenye biashara hata kumshukuru Mungu. Nyie mliolewa mnatuona sisi wanaume kama ni kiporo. Tukifa mtaipata. Sisi ni mali. Maana wanaume wenye sifa ya kuoa hawapo. Kama umeolewa huwa na siku ya kutoa hata sadaka kwa ajili ya kutunza ndoa yako. Kumbuka Musa aliwaona wakiwa wapi? Sio wakiwa kanisani. Kila mtu kwenye nyumba yake. Walikuwa kwenye nyumba zao, kila mtu ananung'unika kwenye mlango wa nyumba yake. Wananung'unika huko, aliwaona, akijua washirika. Ninyi anawajua kabisa washirika wa Mwalisu hata mkiwa nyumbani huko. Anawajua kabisa leo ananung'unika. Leo tuna kitu cha kutoa kwa ajili ya askofu hapo. Atakuona unayenung'unika mpaka nyumbani kwako. Anasema ataagiza damu moto. Lakini baadaye akasema Musa, kwa kuwa umenililia, njoo chukua watu 7. Hakusema chukua yule na yule na yule, chukua 70 wewe unaowaona. Wewe unaonekanaje kwa mchungaji? Kanisani unaonekanaje? Au unajionyesha mwenyewe? Viko vigumu ambavyo hauwezi kusema na wewe unasema yule aliyekupa akulee ndio huyu amempa vitu vyako wewe. Nenda nao. Akachagua watu. Huko utasoma huko nyuma. Alipochagua akasema hawa nataka niweke, nichukue roho yako niweke kwa hawa. Nikiweka kwa hawa watakusaidia kubeba mzigo huu. Maana yake alipompata Yoshua, wanasema sisi ni mapanzi. Yoshua sasa na roho ya Musa anasema ninyi sio mapanzi, mtauona utukufu wa Bwana. Jipeni moyo. Hapo Musa yuko wapi? Yuko pembeni. Huyu anakuja, subirini. Bwana alituambia kabla hatujaondoka kwamba yale yatakuwa chakula chenu, maziwa, asali kule. Anatuliza nani? Yoshua. Unamwona mtu anamtukana mchungaji na umekaa tu. Nisiye nikasema, sije nikasema wewe muongo. Ambia ndugu yangu tulia. Wa Full Gospel wanasemaje? Wanasema okoka. Ukamwone mchungaji wetu. Na kuambia mchungaji wetu akihubiri unapona hapo. Akitaka kuondoka kabla ibada, sasa bado bado hapo hajafika. Subiri mpendo wangu, anaye. Subiri subiri umsikilize. Mchungaji aliyekuja alikuwa anaitwa nani? Si mlikaa naye huko? Alikuwa ni malaika amekuja kukuchumbia wewe. Wewe ukamwacha baada ya kunyofoka naye kama dada, sio lazima uwe shemasi. Ananyofoka huyo kijana mtanashati, nyofoka naye. Kaka si unaokoka kaka? Umetokea wapi kaka? Samahani. Mimi naitwa Eva. Eva Simon. Sijui unaitwa nani kaka? Mimi naitwa John Rwandika. Samahani. Samahani. Na anatamka jina lake. Ndio. Sikiliza kidogo kaka, hapo mchungaji wetu atahubiri. Anarudi, anapokuja anasikiliza baadaye anasema, bora nisali hapa, naona kanisa la hapa watu wana upendo, lakini mmoja alionyesha upendo kanisani. Na kumbe ni wako wako, ameambiwa na Mungu kule, ambaye mfupi wa kiasi atakaye kusalimia kwa kunesa ndiye. Amemwambia kabisa. Sasa nakuta majitu yameng'ang'a macho kama ya njugu mawe, wamekauka. Wapendwa, sisi tu wana wa Mungu. Kama ni mtoto wa Mungu, jilinde, acha kutenda dhambi. Mpaka sasa hivi utakapoomba, Mungu hawezi kukubariki hilo dhambi imekung'ang'ania hiyo uliyoitenda hiyo. Mpaka uiseme na usijiombee. Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, kuanzia leo, mpaka uiseme. Dhambi inafutwa kwa mambo haya mawili tu. Vinginevyo haifutwi dhambi. Mambo mawili tu. Upendo usitiri wingi wa nini? Unasikia hapo? Hapo ndipo inapoishia dhambi hapo. Yaani ukampenda Mungu, ukabeba sadaka yako, alafu ukaanza utumishi kwa Mungu, ukaachana na uovu, hata usiposema Mungu anaweza kusamehe.
Inaaibishwa, unatubu kwa nani? Kwa Musa, kwa kiongozi. Hapo ndio inaishia dhambi. Vitu vingine vya kusema nitajiombea, vitu vingine si Mungu amesahau. Mungu asahau, hapo utapata shida. Swali langu ni hili, humu ndani hakuna aliyenung'unika? Humu ndani hakuna aliyetenda dhambi? Iwe ya kunywa pombe kidogo ukaonja, iwe ya uzinzi, iwe ya kutukana, iwe ya kiburi, iwe ya kudharau mambo ya Mungu. Mimi ninachoshangaa mwenzenu, unakuja kanisani umenuna, unarudi umenuna. Mimi sikipendi. Nataka hata kama umekwaruzwa kazini, umekwaruzwa nyumbani, ukija hapo umenuna, unaporudi unarudi una furaha. Tunahitaji kuwa na furaha kwa Mungu. Sasa wapi? Chunguza hapo, unyamaze kimya hapo, upite kwenye moyo wako. Wapi umejigonga? Kazini kwako, biasharani, shuleni, wapi huko unakoishi? Kuna mahali hapa tumezungumza, kama una nguo, una chakula, una utajiri, anasema usiviangalie hivyo, ndege wa angani wanakula bure. Hebu tazama. Lakini wewe wanangu mlioko mko vizuri, kashushe sketi zenu, acha kubinua visketi, acha kukaa uchi, mkavae nguo. Na vijana mwache vilegezo, vaa vizuri ili na mabinti waolewe na kijana aliyetaa. Wamama, acha kuwaza dhambi, acha kuwaza dhambi. Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, dhambi. Tulia na ndoa zenu, acha manunguniko, acha kelele. Na nyie wachawi, acheni. Ulikuwa mchawi kabla hujaokoka, sasa umeokoka, acha na uchawi. Baba uliye mwaminifu, Baba uliye mkuu, ninasimama mbele ya kanisa hili leo. Baba, ninaomba leo ukabariki watoto wako, ukabariki wana wako wa kiume na wa kike. Baba, utupe roho ya adabu, roho ya heshima, roho ya unyenyekevu, roho ya toba, roho ya kuacha ya nyuma. Baba, umetutoa kwenye visingiti, umetutoa kwenye damu, umetutoa kwenye kilio. Baba, tusaidie manunguniko tuyaache, tukashukuru wewe ulichotufanyia. Hekima, heshima kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru, asante kwa sababu utasamehe kila atakayekuja kwako, umsamehe. Baba, tunaomba ukatufanye wapya kwa jina la Yesu.